Takbir.
Kule Kibokoni niliwapa 4 laws of success, sheria nne ikiwa wewe wataka kufaulu. Hapa nawapa 4 si laws, ni package of success, na vile vile mambo manne. Mambo manne haya baada ya kuwa nishawafahamisha, ukiwa utayafuata mambo manne haya definitely utasucceed katika maisha yako, katika hii package ambayo leo nimekuja nayo.
Amin. Amin.
Jambo la kwanza, watu aina gani wewe wafuatana nao? Ni watu ambao mahali ulilenga watakafika, hawa ndio watakusaidia wewe. Au uko na toxic people, kila kitu hataki kufanya yeye. Lazima uangalie ni rafiki wa aina gani wewe wataka, una mahali wataka kufika wewe, lazima utizame ni mtu wa aina gani akufikishe katika safari yako, kwa sababu you are the decision maker katika maisha yako.
Allahu akbar.
Wewe ndio waamua uskani khatamu unazo wewe, wataka kwenda wapi wewe. Nobody should decide safari yako akaye yeye kwenye kiti akupeleka wewe. Hilo ni moja. Usikubali kuwa mtu wewe una safari ambao wataka kufikiria, halafu yule ambaye ankushika mkono yeye ni mtu apendi kufanya kazi, ni mtu ataka kaa maskani tu, ametosheka kwenye comfort zone yake. Benazir Bhutto alikuwako prime minister wa Pakistan, ana koti moja nzuri sana ambayo mara nyingi huwa anaitumia katika vikao kama hivi. Asema, a ship is safe at the port, but that is not what the ship is built for. Meli mtu ameiunda akaiwata meli ile ikakaa kwenye port, lakini madhumuni hakuitengeza meli ile ikaipoti kwa sababu iko safe. Lazima meli ile itoke inde ikapambane na mawimbi. Let come what may, ina malengo ameitizama ile iwe italeta manufaa ile meli, si kuwa inkaa pale haina manufaa yoyote. Kwa hivyo
Takbir.
ukipata rafiki leo, mimi nina moyo sana, nimepata hamasa ambayo nimemkumbuka mzazi wangu, mamangu, Mungu amrehemu.
Amin. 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 Amin.
Alikuwa mzazi wangu mamangu akinambia, anaambia mimi nina tabia nikipata jambo la furaha hurukwa na usingizi. Mimi nikamwambia itakuwaje mtu wana dhiki ndio asilale, wewe utakuwaje una furaha? Siku ya tia manani mimi kutoka wakati huo, lakini kuja kuwaona nyinyi, ule motisha ambao mko nao, fikra ambazo mko nazo, mambo ambayo mwafikiria hivi sasa, basi si wambi urongo, nimemkumbuka mamangu, furaha yangu mimi imenirusha usingizi.
Takbir.
Na si peke yangu mimi, napata clips, napata sifa dunia nzima ya watizama wengine leo nyinyi.
Allahu akbar.
Kwa hivyo hino package mimi nikiondoka hapa nawaomba yatieni maanani, you are all born geniuses. Na Mungu hasemi maneno ambayo si ya kweli. Tungie kwenye second package. Second package, wewe watizama kitu gani ikiwa wataka kufaulu katika faragha yako? Kitu gani sana wewe watizama?
Kuna kutizama YouTube na kuna kutizama YouTube.
Subhanallah.
Watizama nini wewe? Kwa sababu haya mato ndio ni entrance ya spirit yako ndani. Haya mato ndio mlango, ufunguo wa consciousness yako ndani. Wewe utakapotizama kitu kibaya, iwe saa zote kitu kile umekuwa addicted, basi ujue vaiua consciousness yako ndani, vaiua hapo. Hata ukaambiwa nini wewe, tayari ndani kumeshapofuka, hakungi kitu tena. Kwa hivyo the second law ni kuwa waangalia kitu gani katika faragha yako. Ucha Mungu wote uko hapo. Ikiwa waweza ukajihimili, ikawaweza moyo wako ukajikataza na jambo kama hili, ambapo makafiri wamefaulu pakubwa kuingia ndani ya majumba yetu. Ni mtaimbo mkubwa kuyavunda majumba yetu through mobile phones hizi, kwa simu. Kwa hivyo simu hino hino ni mtaimbo, simu hino hino ni uongofu. Uwe na hadhari katika package ya pili. Wataka kufaulu katika maisha yako, angalia watizama nini saa yote. La tatu katika package ya kufaulu, wasikiza kitu gani? Leo yanitia moyo sauti moja, watu wanaambiwa kuja hapa, hakuna alazimishwaye, wote watu wataka kuja. Napigiwa simu tijara wataka twende kule, sijui mita gani huku kwa wapi mlango wa papa kule Kot Bondeni, Mwembeni.
Mwembeni. Mwembeni.
Kwa hivyo watu tumeamka, tunataka kusikia kile kitu ambacho kitanigeuza mimi maisha yangu. Hii hapa ndipo umuhimu wa package ya tatu. Package ya nne, wasoma nini wewe? Hakuna kitu ambacho chamgeuza binadamu kama kusoma. Kitu gani wewe uko addicted nacho? Qurani, hadithi za Mtume, kama hizi vitabu ambavyo sisi twawapa kule, tuna klasi zetu twawapa vitabu vimeandikwa na Makristo. Mimi na koti hapa za Makristo, hata si za Waislamu, lakini ilmu yantafau bihi ndio hii. Wewe wasoma kitu gani? Watizama kitu gani wewe? Kitu gani wewe ambacho ukikaa, what do you read? Kwa hivyo tukiwa na mambo kama haya manne ukayafuata, basi utajua purpose ya wewe kuwa hapa. Wama khalaqtul jinna wal ins
illa liya'budun.
Kafiri ameifasiri hino,
Allahu akbar.
Ameifasiri aya hii asema, you are here to enable the universe to unfold. That's how important you are. Wewe uko hapa, uko katika utumwa wa Mwenyezi Mungu. Hatuko hapa tumeumbwa tuwe twafanya sisi tutakavyo. Kuna ujumbe, kuna kitu Mwenyezi Mungu ataka kwangu na kwako wewe. Ambition yako ni nini? Wataka kuwa nani wewe? Hiyo ndio mission yako katika maisha haya. Kwa hivyo, kwa ujumbe huu naona tutie maanani sana what we are doing. Tuondoshe fikra ya watu kwa kuwa watoto wa Old Town ni watoto hata ukiwapa kazi hawataki, hawafanyi. Leo tumeyafuta mawazo yale kabisa.
Takbir.
Dunia nzima leo wazungumza, Dunia mzima wazungumza capability yetu, kama mtoto aweza kuingia ndani ya shimo ashika ufagio. Zamani ilikuwa Umpa mtoto ufagio ashike barabarani pale, au na haya hawezi kufanya, aona kinyaa kufanya kazi ile na kazi hana. Kumalizia kikao changu leo hichi kikao chetu, mimi nina slogan ambayo slogan hii tunataka tuiseme kwa sauti kama hizi nyumba zitatikisika hapa.
Inshallah. Allahu Akbar.
Slogan hii nikizungumza mimi nitaka tujue, wajue watu dunia nzima tumegeuka kiwango gani sisi.
Inshallah.
Slogan hii iwe ni message kwa wale ambao waweza wakaja akatusaidia, akawa kila siku asaidiwa kijana mmoja mmoja hapa. Hivi ndio nataka kuizungumza, tuiseme sauti hino ifike mahali ambapo wale wahusika kila mmoja ajue tumegeuka kiwango gani.
Allahu Akbar.
I found the enemy.
I find
And the enemy is me. And the enemy is me. There is greatness in me. There is greatness in me. I'll do all I can. I'll do all I can. Die, do or die. Do or die. Let come what may. Let come what may. It's not over. It's not over. Until we win. Until we win. Forward together. Forward together. Backward never. Backward never. Jazakumullah khairi. Thank you very much. Jazakumullah. Nishamaliza sasa kama nataka kusema.
Ah, sawa. Tutamuomba kiongozi wenu mmoja, mkubwa wa youth, mmoja katika mkubwa wa youth.